Kutokana na kosa lililobainika, kamati inaelekeza Star Television kufanya yafuatayo. La kwanza, kuhakikisha inakuwa na usimamizi makini wa vipindi vyake vinavyorushwa kwa matangazo ya moja kwa moja, yaani live programs. Namba mbili, kuhakikisha inazingatia misingi, sheria, kanuni, maadili na weledi katika kusimamia, kuhariri na kutoa maudhui katika kituo chao cha utangazaji ili kuepuka kutangaza maudhui yasiyofaa. Namba tatu, vile vile kamati ya maudhui inapenda kutumia fursa hii kuvikumbusha vyombo vyote vya utangazaji nchini kuzingatia usimamizi makini wa matangazo yao ya moja kwa moja, yaani live programs, kwa mujibu wa kanuni ya 37 mabano 1 A ya kanuni za mawasiliano ya kielektroniki na posta, maudhui ya utangazaji wa radio na television ya 2018 kama ilivyofanyiwa marekebisho na kanuni namba 4B ya marekebisho ya kanuni za utangazaji wa radio na television 2020 ili kuepuka kutangaza maudhui yasiyofaa. Uamuzi wa kamati. Baada ya kutafakari kwa kina maelezo yaliyowasilishwa na Star Television, kamati ya maudhui imeridhika pasipokuwa na shaka kuwa Star Television imekiuka kanuni za utangazaji wa maudhui ya radio na television ya 2018 kama zilivyofanyiwa marekebisho na kanuni za marekebisho ya kanuni za utangazaji wa radio na television 2020 na kama ilivyoainishwa katika tathmini ya kamati hapo juu. Hivyo basi, kwa mujibu wa kifungu cha 44 mabano 2 B, C na D cha sheria ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania sura ya 172 marejeo ya mwaka 2017 pamoja na kanuni ya 45 mabano 3 A na B ya kanuni tajwa hapo juu na kama zilivyofanyiwa marekebisho na marekebisho ya kanuni ya mwaka 2020, kamati ya maudhui inatoa adhabu zifuatazo kwa Star Television. Adhabu ya kwanza, kamati ya maudhui inatoa onyo kali. Adhabu ya pili, kamati ya maudhui inawaamuru Star Television kuomba radhi watazamaji wake na umma kwa ujumla kupitia kituo chake kilichotumika kurusha maudhui hayo kwa siku tatu mfululizo kuanzia tarehe 25 mwezi wa kwanza 2022 hadi tarehe 27 mwezi wa kwanza tarehe 20 mwaka 2022. Adhabu ya tatu, kipindi cha EFATHA Ministries kinachorushwa na Star Television kinasimamishwa kwa muda wa miezi mitatu kuanzia tarehe ya kusomwa uamuzi huu. Katika kipindi hicho cha miezi mitatu, Star Television wanaelekezwa kufanya maboresho ya usimamizi wa vipindi vinavyotangazwa moja kwa moja, yaani live programs. Uamuzi huu umetolewa leo Dar es Salaam tarehe 24 Januari 2022. Haki ya kukata rufaa dhidi ya uamuzi huu kwenye Baraza la Ushindani wa Haki za Kibiashara, Fair Competition Tribunal, iko wazi ndani ya siku 21 kuanzia siku ya kutolewa uamuzi huu. Uamuzi huu umesainiwa leo na mimi mwenyekiti Habi Gunze na wajumbe wenzangu Derrick Murusuri na Jacobo Tesha.